Tumejeruhiwa, kama tumeumizwa kwenye vita, kama tumeishiwa nguvu, kama tumeanguka, Mungu anatutia nguvu upya. Nguvu za kufanyaje? Kupigana. Na ngoja nikupe maandiko kadhaa hapa. Oh my God, leo ni siku njema sana. Isaya 40 30 mpaka 31. Hata vijana watazimia na kuchoka. Ha. Sasa kama Mungu anajua, wewe unaogopa nini? Hata vijana watazimia na kufanyaje? Na kuchoka. Na waume vijana wataanguka, they will fall. Is a prophecy kwamba kuna kipindi watu watazimia. Na nyakati hizo nazo naziona sana hizi nyakati, watu ambao wamezimia moyo, mambo ya Mungu yako mbali. Bali wao wamngojeo Bwana watafanyaje? So dawa ni nini? Kupata nini? No, Biblia haijasema kumngojea Bwana ndo dawa. Biblia inajaribu kukuonyesha tu location au position ya mtu alionayo, kwamba wale waliomngoja Bwana kuna kitu anakita kinachowapata, kinachowapa nguvu, I mean kinachowasaidia hapo sio kumngoja Bwana, ni nguvu mpya. Neno wamngojao Bwana kwa tafsiri nzuri, labda nikusaidie, ni wale waliosalia ambao hawajafa. Ndio tafsiri rahisi, kwamba wale waliobaki watapata nini? So dawa ni nini? Ya jioni ya leo utapata nguvu mpya.
Oh, yes. I receive it.
Yaani ninachotaka kukuambia hivi, inawezekana kuna kachawi pale kazini kameshafanya vitu vyake. Ukiingia ofisini
Oh, yes.
wanajiuliza ni yeye yule wa juzi, ile kuangalia tu fire.
Oh, yes.
Hii ni jioni nzuri kuliko unavyodhani.
Oh, yes.
Nguvu mpya ya ndoa, nguvu mpya ya huduma, nguvu mpya ya uimbaji, nguvu mpya, nguvu mpya ya biashara, nguvu mpya ya masomo.
Oh, yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya.
I receive. I receive. I receive.
Receive.
I receive it. Power.
Umekuja jioni ya leo hapa kufanya nini? Wale walioko hapa umekuja kufanya nini? Pokea!
I receive it.
So, kwa hiyo ukiendelea mbele katika historia ya Daudi, Daudi alikaa muda mrefu bila kupigana. Lakini wale watu ambao usipigane tena, Daudi hakuacha. Alipokea nguvu nyingine mpya. Alipoenda vitani akaanza kupiga.
Oh, yes.
Na Daudi hakufa kwa sababu ya vita, wala hakufa kwa sababu alipigwa mshale.
Oh, yes. Oh, yes.
Maandiko yanasema Daudi alikufa kwa sababu ya uzee mwingi. Daudi yule yule aliyezimia, Daudi yule yule aliyekosa nguvu, hakuuawa na vita Bwana.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Alikufa kwa sababu ya uzee.
Oh, yes.
Hiyo kampuni utaacha kwa hiari yako, si kwa sababu ya uchawi, si kwa sababu ya uchawi, si kwa sababu ya uchawi, si kwa sababu ya vita.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Hapana.
Yes.
Listen. Watu wakisoma habari za Daudi, keti keti keti, kwamba Daudi alizimia, alishindwa katika vita, wanafikiri Daudi aliuawa kwenye vita. No, alienda kuchaji. Wamenyamaza. Alienda kuchaji. Alienda kuchaji.
Oh, yes.
Aliporudi, sema hii.
Yeah.
Akienda kushoto anashinda.
Oh, yes.
Akienda kulia anashinda.
Oh, yes.
Akienda mbele yake anashinda.
Oh, yes.
Akienda upande huo anashinda.
Oh, yes.
Alirudi amechaji.
Oh, yes.
Baada ya ibada ya leo, utaenda nyumbani kwenu, utaenda kijijini, hawatakuelewa.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Utakuwa umecharge.
I receive.
Utakuwa umecharge.
Oh, yes.
Utakuwa umecharge.
I receive.
Utakuwa mpya.
I receive.
Hautashindwa tena.
Oh, yes.
Angalia, ona, ona. Bali wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatafanyaje? Hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yes.
Nimetumwa Babati hapa na nimetumwa kwako nani, angalia, kwa njia ya TV, kwa njia ya mitandao ya jamii, YouTube, Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kama unasikia ujumbe huu, inuka tena.
Oh yes. I receive.
Bwana anakupa nguvu sasa hivi.
I receive. I receive.
Kuna nguvu inaingia sasa hivi, kuna nguvu inaingia.
I receive. I receive. I receive.
Utakuwa imara tena, utakuwa na uwezo tena, utakuwa na pesa tena, utakuwa na nguvu tena.
I receive. I receive. I receive. I receive.
Pokea!
Napokea.
It's not only teaching. Sio kwamba tunafundisha, ila kuna nguvu inaingia kwa mama pale, kwa kaka pale, kwa dada pale, kwa mama, kwa dada.
I receive. I receive.
So utashangaa baada ya ibada hii wewe mwenyewe uelewi. Unaingia ndani ya nyumba yako, nyumba ambayo ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kapratakata shabababababa patatatata rakaya, nyumba yako mwenyewe.
Oh. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Baada ya ibada hii, ile biashara iliyolala, watashangaa unasema, hebu tufufue kampuni.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Yes. Yes.
Mshukuru Pastor Mtwale aliyeleta semina hii mahali hapa kwa upako wa baba yetu Major One.
Oh yes. Oh yes.
Ni semina ya uamsho.
Oh yes.
Unaamka tena, unaamka tena, unaamka tena, unaamka tena, unaamka tena.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Are you ready?
Oh yes.
Narudia tena mstari 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kumbuka kule mstari 30 natuambiaje? Walikuwa wamefanyaje? Wamezimia na wamechoka. Tena sio kuchoka, Biblia inasema walianguka. Kuanguka kwa lugha nyingine, they have failed. Kufall na kufail ni the same. Kwa mfano kama umepanda juu afu ka fall, maana yake umefail. Watu waliofail maisha, Mungu anatokea anasema, hey, mtapata nguvu mpya.
I receive.
Mtu ambaye uchumba wake umeharibika, Mungu anasema utapata mchumba mpya. Hamjajua ninachokihubiri leo. Oh, mimi si nini, wa kwanza alinichumbia, wa pili achana nao, wale ni nguvu ya zamani. Oh, nilifanya biashara hii, nikafanya biashara ile, zote hazijaenda. Kile ni kipindi cha kuzimia, ni kipindi cha kuanguka. Sasa hivi tunaongelea kipindi cha nguvu mpya.
Yeah.
Oh yes.
Nikupe andiko jingine tamu.
Oh yes.
Ayubu 14:7. Kwani yako matumaini ya mti. Ukisikia Biblia inazungumza mti, inamaanisha vitu viwili. Namba moja ni taifa la Israeli. Namba mbili ni mtu aliyeokoka, mtu wake. Maana Biblia inasema nalikupanda kama mzabibu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa. Nani kaona? Nani kaona?
Oh yes.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Oh yes. Oh, receive it.
Listen to me. Kama mmechunguza andiko la Isaya na yote nitakayowapa yanafanana kitu kimoja, vitu viwili. Nisikize kwa makini uelewe sasa. Kuanzia andiko la Isaya, la Ayubu na nitakalo hapa jingine na jingine, yanafanana vitu viwili. Namba moja yanaonyesha mtu ambaye amefeli. Namba mbili yanamuonyesha anainuka, lakini anainukaje? Biblia inatoa ahadi pale, hafeli tena. Umemwona yule kwenye Isaya, vijana na wanaume waliomfanyaje? Waliochoka na kuanguka. Ahadi inasemaje? Biblia inasema watapokea nguvu mpya, watakimbia wala watazimia tena. So kuna ahadi ni kwamba walioanguka, Mungu wangu nifanyeje leo? Walioanguka kabla hii semina, baada ya hii semina huanguki tena.
Oh yes. Oh yes. I receive it.
Waliopata loss baada ya semina upati loss.
Oh yes.
Waliougua baada ya kupona hauugui.
Tena.
So kuna ahadi ambayo inakwambia okay, sio issue kwamba rising and falling, rising and falling. No, Biblia inakataa. Biblia inaweka muhuri kwamba waliochoka hawatazimia tena. Na hapa machipukizi yaliyokatwa hayatafanyaje? Hayatakoma. Ngoja nikupe tafsiri nzuri. Nikupe tafsiri nzuri. Weka New International Version.
At least there is hope for a tree. If it is cut down, who is a tree? You are a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. Mungu ana acknowledge kwamba watu wake wanaanguka. Watu wanaokushangaa umeanguka ni kwamba hawajui Biblia. It's normal. Mimi nitakachokushangaa ni kwa nini uinuki tena. Mimi simshangae naanguka, namshangaa ambaye ainukagi.
Oh yes.
Hujanielewa? Biblia yenyewe imeshatabiri tangu Isaya, kuna kipindi kitakuja vijana watazimia. Swala kuzimia halinishangazi, swala kuishiwa halinishangazi, swala kufilisika mimi halinishangazi. Linalonishangaza mbona uinuki? Hapo ndipo sikuelewi. Na Biblia hadi ni kwamba its new shoots will not fail. Kwamba Mungu akishakutengeneza haipo tena. Ngoja niwaambie kanuni ya maisha ambayo mimi naikubali kibiblia. Na ngoja niwaambie, Mungu hajawahi kutoa ahadi kwamba utaishiwa matatizo yote. No, listen to me. Nataka nimsaidie mtu. Hakuna ahadi ya Biblia inayosema matatizo yote yatafanyaje? Yataisha. Ila ahadi ya Mungu ni kwamba hautakiwi kukaa kwenye tatizo moja. Kwa sababu ahadi yake iko wazi kwamba hilo tatizo akishalitibu halitakiwi kuja. Inatakiwa upambane na vitu vingine. So every day ni hilo hilo. No, that's not God. Hallelujah. Yoeli 3:9-13. Tangazeni haya Babati. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita. Kumbuka semina yetu inahusu ushindi. Na hakuna ushindi pasipo vita, na hakuna ushindi pasipo nini? Mashindano. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita. Waamshe mashujaa. Kuamsha maana yake nini? Hao mashujaa walikuwa wamefanyaje? No, ukisema wamelala kwenye vita sio sentence nzuri. Wamepigwa. Tangazeni haya kati ya mataifa. Takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Hey. Yafueni majembe yenu yawe panga. Now, rudi nyuma. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa. Now, umeona neno mashujaa? Umeona neno mashujaa? Haiwezekani watu wakawa mashujaa alafu wana silaha. Haiwezekani mtu akawa shujaa hana nini? Maana yake hapa kuna kitu kilifanyika. Ngoja uone kilichofanyika, utaelewa. Biblia inawapa sifa ya pili. Biblia inaita watu wa vita. Wanaitwaje watu wa vita wakati walikuwa na silaha? Kinachowaqualify wa watu wa vita, maana yake sio walikuwa wameshawahi kupigana, wana silaha. Lakini sio tu wana silaha, ni mashujaa. Sasa ngoja uone kilichotokea. Alafu maandiko yanasema waamsheni. Neno waamsheni maana yake walipigwa wakanyang'anywa na silaha. Haya, mstari unaofuata. Yafueni majembe yenu yawe nini? Walinyang'anywa silaha wakabaki wana nini? Neno kufua sio kufua kama nguo. Neno kufua, I don't know Kiswahili kizuri. Ni no, I don't know, sema kuno. Ni kuyeyusha. Kufua ni kukichukua chuma au shaba na kuweka kwenye moto, kinayeyuka, alafu unatengeneza kitu unachokitaka. So hawa watu walikuwa wanaitwa, naongea, mnaelewa nyinyi? Hawa watu walikuwa wanaitwa mashujaa, alafu walikuwa wanaitwa watu wa vita. Huwezi kuwa shujaa na ukawa ni mtu wa vita kama una silaha. Leo tunajiuliza kama mtu ni shujaa na kama ni mtu wa vita, alafu leo anaambiwa achukue jembe alifue kwenye moto apate silaha, maana yake nini? Alipigwa akanyang'anywa silaha. Kuna watu wamenyang'anywa silaha zote. Silaha ya maombi hakuna, silaha ya neno la Mungu hakuna, silaha ya injili hakuna, kweli hakuna, dirii haki hakuna, hakuna silaha. Kwa Mungu anasema no, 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 no. Bado wewe ni shujaa hata kama una silaha, ila nitakupa silaha nyingine.
Oh yes.
Hey, hey, hey. Mungu atakupatia zana mpya.
I receive it.